Karibu ndugu mtazamaji wangu wa YouTube channel pendwa kabisa ya Channel 5. Basi ndugu mtazamaji wangu, chini ya video hii unaweza ukasubscribe, hapo chini kuna neno jekundu, lakini pia usisahau kulike, kucomment na kushare kadri utakavyokuwa unaweza. Basi ndugu mtazamaji wangu, katika video hii utaweza kusikia rekodi 10 ambazo Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa John Joseph Pombe Magufuli alizozifanya mpaka hivi sasa. Lakini pia kwa kuanza tu ndugu mtazamaji wangu ni kwamba usisahau kwamba Mheshimiwa Rais Magufuli ndiye aliyewahi kuwa waziri bora kwenye awamu za miongo za marais wawili, yani Benjamin Mkapa na Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete, ambapo Mheshimiwa Rais enzi hizo akiwa waziri alikuwa akitoa hotuba zake bila kutumia karatasi, na alikuwa akitoa hotuba yake kwa takribani uwezo wake yani ni kama masaa mawili hivi kuongea bila kusoma sehemu yoyote. Basi ndugu mtazamaji wangu, habari nyingine ambayo huwezi kusahau ni kwamba Mheshimiwa Rais Magufuli enzi za Mheshimiwa Kikwete aliwahi kuwa akitaja mbavu za mbwa zilizoko barabarani bila ya kuwa na karatasi. Basi ndugu mtazamaji wangu, moja kwa moja kabisa tuanze na rekodi hizo alizowahi kuzivunja Mheshimiwa Magufuli. Rekodi ya kwanza ambayo ameweza kuivunja Mheshimiwa Rais Magufuli ni kwamba yeye ameweza kuandikwa kwa lugha 134 kwa mwaka 2016 nchini mbalimbali duniani. Lakini pia Mheshimiwa Rais Magufuli ameweza kupanda ndege za kwenda nchi za nje mara 7 tu toka ameweza kuwa serikalini. Nikisema toka amekuwa serikalini, manake ni toka alipohitimu elimu yake na kuanza kazi ya ualimu. Wakati amekuwa mwalimu manake ndo alikuwa rasmi kaanza kazi serikalini. Basi tokea ameanza kazi serikalini, Mheshimiwa Magufuli ameweza kupanda ndege kutoka nje ya nchi mara 7 tu, na moja ilikuwa ni safari ya kwenda Libya, nyingine ilikuwa ni safari ya kwenda Ulaya, na nyingine ilikuwa safari ya kwenda Japani. Mpaka hapo ni safari tatu tu. Hapo ni kabla hajawa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Magufuli alikuwa ameweza kusafiri mara tatu tu kutoka nje ya nchi. Lakini toka basi ameweza kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Rais Magufuli ameweza kupanda ndege mara tatu tu kwenda nje ya nchi. Yaani alishawahi kwenda Kenya, alishawahi kwenda Uganda na Ethiopia. Rwanda aliweza kwenda kwa usafiri wa gari. Lakini kumbukwe pia hata wakati anaenda Malawi pia na penyewe aliweza kwenda kwa usafiri wa gari. Lakini tena Mheshimiwa Magufuli ana nguvu za ajabu. Yaani nguvu zake za ajabu ni kwamba hasa kwa wale ambao wanataka kumkwamisha mara nyingi huwa wanafeli. Yaani huwa wanafeli kumkwamisha Rais Magufuli, kama ambavyo unaweza kuona katika uongozi wake hii amekuwa akipanga na kupangua mtu ambaye anaonekana ni unfit kwenye uongozi wake na nguvu yake alionayo, basi huwa anamtengua ili mambo yaweze kwenda sawa na kwa haraka na kwa ufanisi zaidi. Basi Mheshimiwa Rais Magufuli alipokuwa waziri wa ujenzi kwenye mkutano wa TANROADS alikataa kukalia kiti ambacho aliwekewa, yani kiti ambacho kiliandaliwa katika mkutano huo wa TANROADS, na baada ya mtu mwingine kukikalia akaweza kupata madhara. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais Magufuli wakati huo akiwa waziri aliweza kukikataa kiti alichokuwa ameandaliwa kama waziri wa Wizara ya Ujenzi, na akakataa kukalia kiti hicho. Rais Magufuli pia aliweza kuwakabidhi kwenye taasisi mbalimbali magari yote aliyokuwa akipewa akiwa mbunge. Pia hakuwa na gari binafsi zaidi ya kutumia magari ya serikalini. Kwa mujibu wa katiba yetu ni kwamba mbunge unapokuwa mbunge serikali inaweza inakupa gari. Sasa ye Mheshimiwa Magufuli magari hayo yote ambayo aliweza kupewa aliweza kuwa anayagawa kwenye taasisi mbalimbali.
hapa nchini, na yeye akibaki kutumia magari ya serikali tu. Lakini pia Rais Magufuli aliwahi kuangusha nyumba ya baba yake mdogo ambaye alijenga barabarani na hakujali kuwa ni baba yake mdogo. Huyu ndiye Rais John Joseph Pombe Magufuli, mkazi wa mkoani Geita wilayani Chato, kijiji cha Mlimani. Lakini pia Magufuli ana uwezo wa kukalili namba 22 kwa wakati mmoja. Yaani Mheshimiwa Magufuli uwezo wake wa kukalili wanasema cramming capacity yake ni 89% kwa wakati mmoja, wakati normal cramming capacity ya binadamu inatakiwa kuwa 62%. Lakini pia Rais Magufuli alikuwa anamsapoti sana Dr. Slaa na Bwana Kafulila, maana walikuwa na upinzani wa maana. Kuna muda alikuwa anampa vimemo Kafulila akomae na escrow ambayo ilionekana ni ya utapeli. Lakini pia Rais Jakaya Kikwete na Mheshimiwa Peter Mizengo Pinda wakati huo wakiwa madarakani awamu hiyo ya Mheshimiwa Kikwete na Mheshimiwa John Magufuli akiwa waziri, ni kwamba walikuwa wanatupiana mpira ni nani amfesi Magufuli wakati wa kutengua baadhi ya maamuzi katika wizara yake ya ujenzi. Basi ilimlazimu Mizengo Pinda kwanza akutane na Kikwete kujadili wanamuanzaje Bwana Magufuli kumweleza asibomoe jengo la TANESCO Ubungo. Kwa hivyo awamu hiyo ya Jakaya Kikwete pia ilipata shida kumfesi rais wetu wa sasa Mheshimiwa Magufuli kwa sababu ya misimamo yake ambayo hawezi kurudi nyuma. Ni kwamba Rais Magufuli anapokuwa ameamua jambo na jambo hilo lina umuhimu, lina mantiki, na kwamba kwa mujibu wa sheria linamruhusu kufanya hivyo, basi huwa anafanya bila kupepesa macho au kujali ni nani wala nani, huwa haangalii tena. Lakini pia Rais Magufuli aliwahi kwenda Minaki, shule ya juu, shule ya sekondari ya juu, high school ya Minaki, na baada ya kufika hapo aliweza kumwadhibu kijana wake aliyetaka kuhama kinyemela kwa kuwa alitaka shule nyinginezo zisizo za serikali, akipanga njama na mama yake ambaye ni First Lady Mama Janet Magufuli. Lakini baada ya Magufuli kufahamu, alikataa kata kata na kusema mwanangu atasoma hapa hapa kama wengine wote wanaosoma shule hizo za serikali. Huyu ndiye Magufuli. Lakini swala jingine kuhusiana na Magufuli ni kwamba amewahi kumchapa viboko mdogo wake. Aliwahi kumchapa viboko mdogo wake kabisa, baba moja, mama moja. Alimchapa viboko hivyo huko nyumbani kwao Chato. Kisa cha kumchapa viboko ni kwamba mdogo wake huyo aligoma kumuoa mwanamke ambaye tayari alikuwa amemchumbia, na wakati tayari alikuwa ameshawachangisha michango ya maharusi watu mbalimbali, yani jamaa na marafiki. Kwa hivyo Mheshimiwa Magufuli yeye alichokifanya cha maana ni kwamba aliweza tu akachukua viboko na kuanza kumwadhibu, na hatimaye zoezi hilo likafanikiwa, yani akamuoa mdada huyo ambaye tayari alikuwa ameweza kumchumbia. Basi ndugu mtazamaji wangu, Rais Magufuli ni rais wa ajabu kwa hapa Tanzania kwa sababu ameweza kufanya vitu vikubwa ndani ya muda mchache. Yani muda wake umekuwa mchache, lakini na mambo yake ameweza kufanya makubwa ukilinganisha na viongozi wa ngazi za juu kabisa walioweza kupita awamu kadhaa. Hii ni ndege aina ya Dreamliner, ndege kubwa kabisa ambayo aliweza kuileta Rais Magufuli, lakini pia bado anazidi kuongeza ndege zingine nyingi tu. Lakini pia Mheshimiwa Magufuli kama unavyoweza kumuona ni rais ambaye asiyependa ujinga, asiyependa watu ambao hawawezi kufanya kazi. Kwa hivyo Mheshimiwa Magufuli kama unavyoweza kumuona ni rais wa watu, ni rais wa wanyonge, ni rais wa matajiri, ni rais wa kila mtu. Basi ndugu mtazamaji wangu, Usisahau kuacha ujumbe mfupi wa maandishi chini ya video hii, lakini pia usisahau kucomment na kusubscribe. Chini ya video hii kuna neno jekundu, ukigusa neno hilo utakuwa umeweza kusubscribe. Basi asante, mpaka muda mwingine tena.